Bye bye, niletee zawadi.
Haya mwanangu. Bye tu. Haya ba. Baadaye. Hello. Hello guys, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zangu, tafadhali sana ni support kwa kubonyeza neno subscribe na weka notification on ili nikiwa na post video zangu unakuwa wa kwanza kuona. Na pia usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii. Instagram natumia Swahili the Travel 25. Utaona pale kuna flag ya Tanzania. Tanzania. Pia napatikana TikTok Swahili the Travel 25. Na pia anapatikana kwenye mtandao wa Twitter Swahili the Travel 25. Hakuna matata. Dar es Salaam hakuna matata. Tanzania hakuna matata. Leo mambo vipi hapo? Naenda Tandika. Kuna sehemu moja nimeelekezwa na mshikaji wangu pale, kuna saluni barber shop wananyoa kwa shilingi 500 tu. Hivi unaweza ukaamini? Na mimi sijanyoa siku nyingi, si unaona? Nataka nikanyoe nione pale ambapo tunanyoa kwa shilingi 3,000, 5,000 na hapo ambapo nitaenda kunyoa kwa shilingi 500 kuna utofauti gani? Kuna mtu ananipigia, si ni nani? Okay. Nitaenda Tandika sokoni pale nitanyoa bale, alafu baadaye watu wanajenga tu. Alafu baadaye nitaenda Kariakoo kwa ajili ya kutafuta tripod, maana tripod ninayoitumia hii ni ndefu sana, nashindwa kuwa comfortable. Karibu, unaweza ukajifunza kitu na mimi kwenye matembezi yangu, ukajifunza kitu kipya kwenye maisha yako, ukajua Dar es Salaam. Ninawiwa kutembelea mikoa yote ya Tanzania, na baada ya kuimaliza, Mungu akinijalia, panapo majaliwa, nitaanza kutembea nchi zingine. Ndio kitu ambacho nakipenda kufanya. Na wewe kama una kitu ambacho hujawahi ukifanya na unatamani ukifanye, nadhani 2023 ni zamu yako. Mimi hii ndio video yangu ya pili na rekodi. Sijawa na uzoefu, nilipenda kufanya hivi, nikajichanga, nikanunua kamera, nikaanza kufanya vlogging. Hii ndio video yangu ya pili. Hello. Mambo. Unacheza sana mpira, si ndio? Utakuja kuwa Ronaldo wewe. Nadhani unaiona barabara. Barabarani kule. Hiyo barabara kuu kutoka Nunge kuelekea Soweto. Sawa. Nasogea Nunge kwa ajili ya kutafuta gari ambazo zinaelekea Tandika au bajaji. Haya ndio maisha yetu. Sorry guys.
Hapa ndo Nunge, nadhani unapaona. Hapa tasimama kituoni hapa kwa ajili ya kusubiri usafiri. Napanda bajaji. Mambo vipi? Nielekee Wasibu. Hapa ni rahisi kupanda benzi. Ni rahisi kutoka haraka kwa sababu ukipanda daladala asubuhi sasa hizi zinakuwa zina jamu. Zimejaa sana. Hii njia nadhani unaona huku ndo feri njia hii. Alafu huku ndio darajani, daraja la Kigamboni liko mbele, utaona baadaye hapo. Hii njia inaenda daraja la Kigamboni mpaka Wasibu. Wasibu unaweza ukataka kwenda Kariakoo au kwenda Mbagala. Endelea kuangalia video yangu, uendelee kujifunza zaidi. Bajaji imejaa sasa, tunaanza kuondoka,
Anza kufanya hapo kwa baba atakuja kukusalimia huyu hapa anaenda kuleta
naelekea Wasibu ili pale nitapanda daladala nyingine ya kwenda Tandika.
kwenye mimi hapa. Sasa nikigasa sasa watu wanaangalia. Ngoja nilete tunaangalia. Hiyo brother hii hapa anataka au
Hapa darajani hawaruhusu kurekodi, ndio maana nimetoa. Sijui kwa nini hawapendi kurekodiwa. Ndio maisha yetu.
haya poa. Kasoma? Yaani sikuanzia kwenye korido hapo kurudi kama anarudi kwanza pili huko.
Unalipia, ukishamaliza kulipia unavuka, wanakufungulia, kuna beli hapa.
Eh. Eh.
Hapa ishafunguka, tunaondoka.
Barani.
Nadhani kwa hapa unaweza ukaona sehemu ambapo tumepita na kulipia.
Barani au
Kulipa kabisa. Shukrani. Nadhani unaona hizi ni bajaji ambazo zinapakia hapa 500 500 mpaka feri. Chale. Na zile ni daladala ambazo nilikataa kupanda kwa sababu zinajaa sana, ambazo ni hizi hapa. Zatoka kule Machinga Complex Ilala. Hapa kuna ujenzi unaendelea. Mnaona daraja la kuvuka kutokea Kariakoo Kilwa Road kwenda Mbagala, wameweka daraja na barabara hii haijaisha ambayo inakuja Kigamboni. Naona ujenzi unaendelea. Sasa mimi naanza kutembea zangu ili nikatafute hiyo daladala. Ile uwanja wa Taifa kule, nadhani unauona kule. Unaposikia mechi za dabi ya Simba na Yanga zinachezwa pale. Nadhani unaweza ukaona pale kwa mbali kule. Kule. Hapaje hapo? Poa. Hiki ni chuo cha uhasibu, taasisi ya uhasibu. Maana kama una ndugu yako anakujaga kusoma hapa, hapa ndo chuo ambacho wanafundisha masuala ya mahesabu ya pesa zenu jamani. Wasomi wanatokea hapa. Hiki ndio chuo cha uhasibu. Takwaje? Endelea kwenda daladala pale mbele, baada ya ukuta huu wa chuo cha uhasibu pale mbele. Nadhani unaona mafundi wanaendelea na ujenzi. Daladala zile kule ambazo zinapita kwenye hii barabara zikiwa zinatokea Kariakoo, zinapita juu zinashukia pale. Pale ndio kuna kituo. Endelea kufuatana na mimi Swahili the Traveler, ujifunze maisha yetu ya kila siku. Watanzania tunaishi vipi? Haya ndo maisha ya halisi kabisa, sio ya kufeki. So wale washikaji zangu wa Instagram mnadanganya maisha yenu. Sisi matraveler hatudanganyi, tunaishi maisha ya ukweli kabisa, real life, na kuonyesha hali halisi ya maisha ambayo tunaishi kila siku. Na kwaje hapo? Poa poa. Hili ndio geti la kuingilia chuo cha uhasibu hapa. Kama somo wanafunzi ukiingia, maaskari wapo wanakushughulikia. Eneo la kushoto kwangu ni eneo la jeshi, siwezi kurekodi, najipenda bwana. Siwezi kusikia kijana kijana unaitwa bwana. Nishafika hapa kwenye kituo ambacho ni hapa.
Nadhani unaona gari zitakuja hapa, lakini nasubiri ya kwenda Temeke inayoelekea Tandika sokoni ambayo itatokea kule. Nadhani unaona kule. Itakuja hapa, nitapanda. Endelea kuvumilia, tutatembea, tutajifunza, utaiona soko la Tandika, utaona maisha ya Watanzania wanavyoishi maisha ya kawaida. Tandika ni sawa na Kariakoo, kila kitu bei rahisi kama Kariakoo. Nadhani umeona gari imefika, imetokea Kariakoo inaenda Tandika mpaka Buza. Kama hapo. Kama tunaanza safari kuelekea Tandika. So mwendo mrefu kutoka hapo kwa simu ni sawa na dakika 10 safi. Hapa tumefika eneo linaitwa kwa Aziz Ali. So Aziz Ki mnayemjua Yanga. Hapa kwa Aziz Ali bwana. Sisi tunaenda huku huku. Huku Mbagala, huku moja kwa moja Mbagala huku. Mpaka Lindi kwa Makonde huku. Lakini sisi tunaelekea huku. Huku. Ukirudi huku unarudi Kariakoo. Huku tunaenda Tandika, Temeke maana yake hiyo mpaka Buza. Sasa tunaianza Tandika sokoni hapa. Kuanzia mbele hapo. Oh, asante dereva. Shukrani bwana. So nimefika kwa sababu hao wanaelekea Buza. Itabidi nishuke hapa nitembee kwa mguu kuelekea sokoni ambapo ni huku. Huku. Nakwaje? Nadhani unaanza kusikia kelele za watu, magari, kwa sababu tushafika sokoni kwenyewe.
Chaja mabegi original yanapatikana hapa ndani. Tunatengeneza simu kwa kutumia kompyuta kwa makini zaidi. Tunatoa loki na kuflash simu za aina zote. Tunabadilisha vioo.
Bado tunaendelea. Nadhani tunakaribia, maana nilipewa direction na mshikaji wangu kwamba nikisogea mbele kama naenda njia ya Davis Corner huku ndio hiyo saluni ipo. Ngoja nimuulize mshikaji. Nakwaje? Kama kawa. Sorry mwanangu, kuna saluni moja ananyoa jelo. Iko wapi? Nilisikia iko huku kuna kibango sio kinatangaza. Shukrani. Umeona wenyeji hapa? Nadhani ni hapa. Hapa. Naambia toka mapema kwamba nilisikia kuna saluni ambayo wananyoa shilingi 500, Baba Shop. Mshikaji mwenyewe huyo, kinyozi wangu huyo. Nataka ninyoe hapa, alafu tuone na hizo saluni zenu za 5,000 5,000, 10,000, 3,000. Tuone tofauti ni nini. Nimefika, niko Tandika. Bro, nataka uninyoe.
Karibu sana.
Asante. Unaitwa nani bro?
Unaitwa Yasini.
Yasini. Safi, Mungu anakubariki. Hapa kunyoa ni 500, mimi naongeza 2,000 ili ofisi iwe kubwa.
Nashukuru sana bosi.
Haya.
Jamani, haya ndio maisha yetu ya Tanzania, tunaishi kwa wema kabisa, kwa uzuri. Wale wanaonyoa shilingi 3,000 hatukatai, ni maisha yao, ni uwezo wao. Sisi tunanyoa shilingi 500 na ndio maisha yetu, hatufichi. Sio maisha ya Instagram. Umeona wateja wengine wanaongezeka. Nimekuja na bahati sana.
Kweli.
Haya, okay. Baki salama jamani. Haya. Nimeshamaliza kunyoa. Nadhani umeona process nzima. Nimetoka Kigamboni, nimemtafuta mshikaji kuja hapa Tandika, wamesema kunaitwa Chiota. Nimenyoa na nimependeza sana. So safari ambayo na mtaiona baadaye video ya pili, naenda Kariakoo sasa hivi kwa ajili ya kununua tripod kama ambavyo asubuhi niliwaambia nikiwa natoka nyumbani, lakini itakuwa ni video ya pili. Hii video ambayo nimetoka kunyoa nadhani inaishia hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kuona video zangu kwenye mtandao wa YouTube au kokote, unaweza ukasubscribe kwenye channel yangu, na kwenye mitandao ya kijamii Twitter natumia Swahili the Travel 25. Niko Instagram Swahili the Travel 25 na TikTok pia nipo natumia Swahili the Travel 25. Mimi naenda kutafuta gari za Kariakoo niondoke. Bye bye. Endelea kulike, kucomment kama umependa video yangu. Endelea kushare na washikaji wengine waalike waendelee kutazama video zangu. Nadhani ndio mwanzo. Kama kuna chochote ambacho hakitakuwa sawa, niwekee kwenye comment hapo, nitakufanyia kazi. Bye.